Maana nakuabudu, ndiyo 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 maana nakuabudu, uishie milele. Ndiyo maana nakuabudu, ndiyo maana nakuabudu, ndiyo maana nakuabudu, uishie milele. Ndiyo maana nakuabudu, ndiyo maana nakutukuza, ndiyo maana nakuabudu, uishie milele. Ndiyo maana nakuabudu, ndiyo maana nakuabudu, ndiyo maana nakuabudu, uishie milele. Ulisema utaniacha, ulisema utakuwa nami, ulisema utaniacha, ndiye maana nakuabudu. Ulisema nakuabudu, ndiye maana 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 nakuabudu. Ewe Mungu uishie,
Ndiyo maana nakuabudu.
ndiye maana nakuabudu, ndiye maana nakuabudu, ewe Mungu uishie. Bwana, ukanene nasi, fungua maisha yetu, unene nasi, maana wewe ni Mungu.
Asoka nena itu. Thasya thayũ witũ. Unene na itu. Nũndũ wĩ Ngai.
Fungua moyo na nafsi, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Vingũa ngoo na thayũ. Ĩsyĩtwa ya Yesu. Twavoya kutunga mwene. Amen.
Naomba tuketi.
Iwatikalende.
Wale watu ambao nimesoma wanatoanga fungu la 10, nimesoma mwezi huu wa 7 ambao umeisha, sijasoma mwezi wa 6.
Andu ala nasoma bama mwase ilungu sia 10 nasoma mwai wa mwonza ndinasoma thanthatũ.
Kuna mtu hakutoa mwezi wa 7
Pe mundu utanaumia mwai wa mwonza
na maybe mwezi wa 6 alitoa,
na wa thanthatũ eumisye.
mwingine maybe akatoa mwezi wa ngapi, mwingine akatoa mwezi wa 5.
Ungi etha umisye mwai wa katano.
Nimesoma mwezi wa 7 wote,
Nasoma mwai wa mwonza wonthe.
na maybe kama uandikangi tithe yako
Na etha ndu andikaa kilungu chaku cha 10.
bado uanze kuandika.
Ambia kuandika.
Nataka kufundisha.
Nendo vundisya
Nimesema maisha ya mtu ni kiroho,
nasya thayu wa mundu ni kiveva.
na unaweza ukazaliwa na roho fulani katika maisha yako.
No utonye kusyawa ni veva muna katika thayu.
Unaweza ukazaliwa ndani ya roho fulani ukiwa na spirit fulani.
No syawe nthini wa veva muna wina veva usu.
Unaweza ukazaliwa na spirit ya mafanikio,
No syawe wina veva wa kuendea.
na kuna wengine pia wanazaliangwa na spirit ya kutofanikiwa.
Nabo ve angi masyawa na veva wa kuema kuendea.
Na ninataka unisikize, kwa sababu kuna kitu nitakufundisha hapo katikati ya hayo mambo.
Na niendo mbithukisye. Nundu ve kindu ngumanyisya vu katikati wa syindu isu.
Na haya katika spiriti pia, kama mtu alizaliwa katika roho ya kushindwa ama roho akiwa ana roho, unaweza pigania upate hiyo roho.
Na etha mundu asyaiwa atena veva wa kuendea, no ukitania ukakwata veva usu.
Kile ambacho kilitesa maisha ya Rubeni ni kwa sababu alizaliwa ndani ya hiyo roho ambayo ilimhangaisha.
Kila kyatesie thayu wa Rubeni nundu asyaiwe thini wa thayu usu.
Na kile ambacho alipigana nacho ni kwa sababu alizaliwa ndani ya ile spirit.
Na kila cha nthini wake nundu asyaiwe nthini wa veva usu.
Ndio maana katika kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 5 maandiko inasema hivi:
Nicho gitumi ibuku ya Jeremia chapter 1 muthenya wa 5 gikwasyo. Ndanamba ukumbia ivuni ninakwisi. Na utanamba kuma ivuni ninakuvathie withiwe mutheu. Ninakwiie withiwe mwathani kwa imbai.
Yeremia kabla hajazaliwa alikuwa na roho ya utakaso, alikuwa ametakaswa na kuteuliwa.
Jeremia atanamba usyawa aina veva na ai muvathe.
Kwa hivyo alizaliwa katika roho ya unabii.
Asiwe katika veva wa wathani.
Tayari yeye amezaliwa.
We asiwe na veva usu nthini wake.
Kwa hivyo mtu anaweza akazaliwa na spiriti hiyo. Unaweza ukazaliwa kwa spiriti mbaya ama nzuri. Unaweza ukazaliwa kwa roho ya ushindi ama kwa roho ya kushindwa.
Katika
Ukuta ya kwamba ukizaliwa umezalika hivyo hivyo. Kile ambacho unapigana nacho katika spiriti ni kile ambacho ulizaliwa nacho. Ndio unaonanga kuna watoto wanazaangwa na kifafa. Hiyo kifafa huyo mtoto achukuliangi juu yake.
Mungathuko usu mwana usu ndosea Paulo.
Hiyo kifafa mtu anazaliwa nayo. Unasikia huyu nilimzaa akianguka hivyo.
Mungathuko usu ukewa kiveti chasya una musyaia ivalukou.
Mwingine anazaliwa akiwa kiwete.
Ungi akasyawa kiwete.
Kwa hivyo maisha unaweza ukaipigania uibandilishe.
Kou thayu no ukitie ukausenze.
Fungua masikio sasa.
Pingwa matu maku.
Unaweza ukazaliwa vile utazaliwa, lakini unaweza ukapigania ukapata kitu ambacho hakikuwa.
No syawa ndu asiwe, lakini no ukitie ukakwata kindu kitaivo.
Unaweza ukapigania hata kama kwenu hakuna mafanikio, wewe mwenyewe ukapigania mafanikio ikaingia.
No ukitanie onetha kwenu kwikwendea we mwene wokitia kwendea kwalika.
Kwa maana katika Biblia kuna wale ambao walipigania, na ni lazima hata wewe uelewe ya kwamba kitabu cha Genesis,
Nundu maandikoni pe ala mokitiie no nginya womanekanaye ibuku ni ya mwambililio
Genesis ndio uweze kupata ni nini ambayo naelewa nafundisha.
nikenda omanye kila ngubundisya mwambililio.
Genesis 25 verse 26.
Mwambililio 25 26 yasyo. Na itina wa uu mwana inya auma na kwoko kwake kwakwete Esau kitinyo, na sitwa yake eetawa Yakobo. Na Isaka ai wa miaka 60 ila Leveka wa masyaie.
Biblia inasema Rebeka akiwa na mimba,
Maandiko measya Laveka enevu.
malaika akatokea akamwambia, ndani ya tumbo yako umebeba kabila mbili,
Mulaika umilasya nthini wevu yaku kwite ngo ile
na zile kabila ambazo umebeba hakuwa anajua ni kabila za aina gani.
na mbai isu wakwite ndesi sya muthemba mwao.
Biblia inasema Yakobo, Esau ndio alikuwa mkubwa na ndio alikuwa atoke wa kwanza.
Maandiko measya Yakobo, Esau niwe waĩ munene na iwe ai waume wa mbee.
Biblia inasema Yakobo akiwa kwa tumbo akapigana na Esau, akapita mbele ya Esau.
Maandiko measya Yakobo evu evuni okitana na mwana inya Esau abituka mbee wake.
Biblia inasema hata wakati alizaliwa Yakobo alikuwa ameshika Esau kisingino,
Maandiko measya onela wasiiwe Yakobo akwete Esau kitino
alikuwa amemshika hivi wakizaliwa.
amukwete undasyawa
Kwa hivyo vita ilianza katika maisha yao, vita ilianza ndani ya tumbo.
kou kau wambiie thayu ni wobu ivuni yaumya mamanyie kana
Alielewa ya kwamba yule aliye na nyota kubwa ni Esau, lakini Yakobo akaelewa kile kitu kitanisaidia ni kuanza vita katika spirit yangu, nibadilishe maisha yangu.
ula wina ndata nene ni Esau, lakini Yakobo amanya kila kikanderia ni kwambia kau thayu ni wakwa ni vindwe maisha makwa onetha tinye wa mbee no nukitane ni sawe ni mukwete.
Hata kama sio mimi wa kwanza, naweza nikapigana, nizaliwe nikiwa nimemshika. Na kiliofanya watu wengi hawajuangi kiliofanya Esau ashindwe na Yakobo.
Andu aingi maimanya kila chatumie Esau aemwa ni Yakobo.
Esau alishinda Yakobo, Yakobo alishinda Esau kwa sababu alizaliwa kama ameshika kisingino. Hiyo ilikuwa inamaanisha ya kwamba Yakobo ndio ako na uwezo kuliko Esau.
Isu yamaanisha nundu asiiwa mukwete kitino Yakobo ni wewe na utoni kubituka Esau.
Na alipotoka akafungwa kauzi.
Nela waumie owa kaoli
Kwa hivyo katika maisha ya spiriti, hata kama hujazaliwa na hiyo maisha, unaweza katika spiritual realm ukapigana na ukabadilisha, ukachukua hiyo maisha.
kou katika thayu wa veva onetha ndwasyawa na veva no tone katika nthi ya veva ukokita no kavindua ukosa thayu usu.
Unaweza kuwa ya kwamba kwenu hakukuzaliwa watu matajiri.
No manekana kwenu kuyasya wandu athwii.
Hakuna roho ya utajiri, lakini kuna vile unaweza pigana katika ulimwengu wa rohoni, maana maisha ni roho.
Kwĩ veva wothwii. Lakini ve undu utonya kukita katika nthi ya veva. Nundu thayu ni veva.
Ukapigana, ukabadilisha, ukachukua maisha mema na ukaleta kwenu.
Ukokita, ukapindua, ukosa maisha maseo no kaite kwenu.
Kuna vile unaweza pigana hata kama kwenu hakujawahi onekana ndikili hata kofia hata moja.
Ve undu utonya kukita onetha kwenu kuyaonekana ngovia kana ndikilione.
Unaweza ukapigana na uamue upigane mpaka kofia ionekane kwenu, maana maisha ni roho na roho hubadilishwa.
No ukite, no yamua ukite nginya ngovia yone kwenu. Nundu thayu ni veva na veva nusenzaw'a, veva nulikaa na veva nduendaa.
Roho huingia, roho huenda. Kwa hivyo unaweza ukapigana hiyo roho ikaingia, hata kama haiko unaweza ukapigana.
No ukite veva usu ukalika onetha uivo. No ukite nenda kubundisya nthini wa veva.
Nataka kukufundisha ndani ya roho, maana maisha ni roho, vile unaweza ukabadilisha masikini, maana maisha ni roho.
Nundu veva ni maisha ni veva. Undu ailo vindua nja. Nundu veva ni
Anaweza badilisha, apigane mpaka umasikini utii kuondoka.
nja no okite nginya ucha wake ukathela.
Bwana asifiwe. Na I think Sunday nilifundisha njia za kuachana na umasikini.
Yesu arewe wamanyisye nzia sya kutiana nocha wa chumwa.
Sunday. Bwana asifiwe.
Yesu narewe
Salimia mtu mwambie maisha ni roho.
kethia mundu mwe thayu ni veva.
Yeremia alizaliwa na roho ya unabii
Yeremia asyawa na veva wa wathani na ethe muvathe.
na akawa ametengwa. Kuna watu wamezaliwa na kisilani kama Rubeni.
Pe andu masiiwe na kisilani ta Rubeni.
Rubeni roho iliyomfuata na iliyomsumbua alizaliwa naye.
Veva ula watie Rubeni na ula wamuthinasya asiiwe naw'o.
Kwa hivyo kuna watu wanawezekana ulizaliwa na roho.
Kou nivatonyeka ve mundu asiiwe na veva.
Kuna spirit ambao ulizaliwa ndani yako, haikukuingililia hapa juu, ulizaliwa nayo.
Pe veva yasiiwe nthini waku iyaulikilila vayo wasiiwe nayo.
Kuna watu wanazaliwa na roho ya uwete,
Pe andu masyawa na veva wa uwete kakoko kavyawa angi masyawa kukwile
kamkono kamekaa hivi, mwingine anazaliwa kamguu kako hivi, so hajaingiwa na uwete hapa juu, lakini amezaliwa na hiyo roho ndani yake.
nana alikililwa no uwete vayo, lakini asiiwe na veva usu nthini wa.
Nataka kufafanua vizuri uelewe jinsi ambavyo mtu anaweza akabadilisha roho.
Nenda kuelesya nesa nimanyisye nesa undu mundu utonya uvindua veva.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu narewe
Na njia moja, andika, ya kubadilisha roho ni kujipigania kiroho.
nzia imwe andika ya kuvindua veva ni kwiyukitania kiveva.
Yakobo ndio amejipigania,
Yakobo we yukitania
akasema hata kama tuko pacha kwa tumbo nitatoka.
asionetha twi mavatha ivuni no numie
Wakapigana hapo, wakapigana hapo, wakapigana hapo, wakatoka kabila mbili.
mokitania mokitania mokitana mauma ngoile
Sawa, wakatoka.
sauma Yakobo uma kaneka kakwete kangi gitinyo mama nakana pape kindu
Yakobo akatoka, mtoto ni huyu, ameshika mwingine kisingino. Wakaelewa ya kwamba hapa kuna kitu hapa, hata kama hawa watalelewa pamoja, kuna mmoja mzuri kuliko mwingine.
onetha makayani wamwe pe umwe museo kwilongi
Watu wanaweza zaliwa mahali pamoja, lakini hawawezi wakapanana.
andu no masyawe vandu vamwe lakini maisovana no vetha umwe wina utonyi na ungi utena utonyi.
Lazima kuwe na mmoja mwenye uwezo na mwingine hana uwezo. Anaweza asiwe sana.
Yesu natewe
Hata wewe mwenyewe ukiangalia una differentiate,
ona kumwene wasisya ukavathukania
huyu ana spirit, hao wengine hawana.
u ena veva angi mainayo.
Jamaa mmoja kule kwetu aliniangalia kwa mboma yetu yote wakati tulikuwa kwa mazishi, na anijui, akaniita akaniambia, kwani wewe unafanyanga kazi wapi? Mbona unakaa kuwa na pesa kuliko hao watu wote?
Mwanake umwe kuya
Na hata hajaniona na ngali.
amwia mbona niona uvya kwitha mbesa mbee wangi na ndanamwona ngali
Na tumesimama hapo wote mpaka walimu.
maungamite vu nginya alimu
Lakini anaichagua katikati ya watu, anaambia, mbona wewe unakaa, kwani unafanyanga kazi wapi wewe?
amuvathula kati amukulia kwani kothukumaa va we
Ni kwa sababu spirit iko ndani yangu na nilizaliwa na hiyo spirit.
ni kwondu wa veva withini na siwe na veva usu kou chake chai cha kukita kukitia
Sasa changu kilikuwa kuipigania, sababu ukikosa kupigania hiyo spirit inaweza ikauawa.
waema ukitania veva usu no uwawe
Unaweza ukazaa mtoto mzuri aliye na nyota, na ukikosa kumpigania anauawa.
no usiaikana gaseo kena ndata na waema ukokitania kakoawa.
Ndio maana Meli aliambiwa, chukua ule mtoto mupeleke Yerusalemu, enda ukampiche huko.
Icho gitumi Meli weiwe osa kana katwa Yerusalemu eno kakabithe naku.
Maana umezaa mtoto mzuri na mwenye nyota atakayesaidia watu na kuwatoa kwa utumwa, lakini usipompigania, maana ni mtoto na hawezi jipigania.
Nundu wa syakana gaseo na kala kena ndata kala kikatethya andu na kumaumya ukombo indi waema ukakitania nundu ni kana na kaisa yukita pe bandu kana kenda kukila ukitewa na pe bandu kabika kakenda kwiyukitia ko mwene yisika naye wakwatia
Kuna mahali mtoto huwa anahitaji kupiganiwa na kuna mahali anapikanga anahitaji kujipigania. Sijui kama hiyo imekuelewa. Bwana asifiwe.
Yesu nare
Wewe wakati nakufundisha ufike mahali utoke utotoni, ufike kiwango cha kujipigania, cha kujitolea sadaka, cha kujua vile unafanya.
wela ngumanyisya ni ubundisya ubike pandu ume wanane ubike kiwango cha kwiyukitia cha kwiyumisya nthembo cha kumanya undu eleke wona watiwe no eloma nondo ika wona ndotoni wiyo ni makuoa ni wise kwiyukitia maandiko measya Esau na Yakobo mokitabu ibuni Laveka ene wiu ya muthinya ewa andu mayukitia matheke andu maisukumana athi kwa mwathani akulie mbona ebu ina thina.
Ukiona unafuatwa, unajua vile unafanya. Ukiona kwa ndoto usiku wamekuronga, unajua kujipigania. Biblia inasema Esau na Yakobo wakapigana hapo kwa tumbo, Rebeka akiwa na hiyo mimba ikamsumbua, akasikia watu wanapigana mateke, watu wanasukumana, akaenda kwa nabii akaulize, mbona tumbo iko na shida? By the way, alikuwa anaenda kuombewa tumbo inyamaze, akaambiwa ni mataifa wawili wako kwa tumbo.
By the way aendete oboyo ebu yebinje ewae ni nthile si nthini waku
Huyo ni nabii.
usu ni mwathani asya
Akasema ni mataifa wawili ndio wanapigana kwa tumbo.
ewa ni nthile nicio ciikukitana puni puni kwaku
Mmoja hataki kushindwa na huyo mwingine hataki kushindwa,
umwe ndekwenda usindwa na ucio ungi Nelson sindwa
anataka kutoka.
enda kuma kuu thayu no syawe na ndata na ve angi masyawa matena ndata matena yovyo
Kwa hivyo maisha, unaweza ukazaliwa na nyota, na kuna watu wanazaangwa bila nyota, hawana. Pia unaweza pigana ikuje.
no ukite yuke
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu na rewe
By the way, hakuna mtu ana mafanikio.
pai mundu utaile kuendea
Kila mtu ako na roho ya mafanikio, lakini hii roho huvutwa,
kila mundu ethaa na veva wa kuendea lakini vevo ukitaa ukuswa
inapiganiwa katika ulimwengu wa kiroho.
ukokitewa katika nthi ya veva kou no nginya umanye
Kwa hivyo lazima uelewe, lazima ukuwe na kitu kinaitanga fighting spirit.
no nginya withe na veva wa kau
Andika katika kitabu chako, lazima ukuwe na fighting spirit, roho ya kupigana.
no nginya withe na veva wa kukitana
Sababu kama utakuwa na roho ya kupigania kilio ndani yako, utashindwa.
etha ndukethaa veva wa kukitania ukasindwa
Kama utakuwa na roho ya kupigania watoto wako,
etha ndukethaa veva wa kukitania ciana ciaku
kama utakuwa na roho ya kupigania kazi yako, utashindwa.
etha ndukethaa veva wa kukitia wia ukasindwa.
Hii huduma nimeisukuma mpaka hapo kwa sababu ya kuipigania.
Uthukumi usukumite nginya vu nundu wa kuukitia
Kama singekuwa na roho ya kuipigania, ingemalizika, ingenyamazishwa, ingezimwa.
keka ndethaa veva wa kuukitia yithaa theliwe yithaa bindithiwe yithaa yasimiwe
Unaweza pigania kwenu hakujawahi onekana harusi.
no ukitie kwayaonekana mutwano
Unaweza pigania harusi kuja hapo,
no ukitie mutwano museo ukoneka vu kwenyu
gari sionekane na pete ionekane.
ngali sionekane na mbete ionekana
Kwenu ndoa sikaangi.
mitwano kwenu yikala no ukitie ila yaku yikale na yungama kwenu andu maisoma makaibasa no ukitanie
Unaweza pigania ile yako ikae na isimame. Kwenu watu hawasomangi wakaenda mbali. Unaweza pigania. Kwa hivyo ndio sababu naita fighting spirit,
nicho gitumi wita veva wa kukitana
roho ya kujipigania.
veva wa kukitania
Yakobo alianza mapambano
Yakobo ambiye kukitana
akiwa kwa tumbo ya mamake,
ebu kwa inya
na ndio Esau alikuja kushindwa, maana vita ilianza kitambo,
nicho Esau okio kindu abina nundu kawambie
mpaka akamuuzia uzaliwa wake wa kwanza.
ngina amuteo tiwa wake wame nundu Yakobo ni walete kuma tena tinya ngetha wetina ninya ngetha wame.
Maana Yakobo alikuwa amekataa kutoka kitambo, sio mimi nitakuwa wa nyuma, ni mimi nitakuwa mbele. Genesis chapter 25 verse 23, nataka usikize.
Genesis 25:23
Usikie vile walipalangana huko kwa tumbo.
yasya tau mwambililio 25:23 yasya tau na Yeova amwia mbai ilĩ syĩ ĩvunĩ yaku
Mungu akamwambia kabila mbili ziko kwa tumbo yako,
na ngo ilĩ sya andũ ikauma ĩvunĩ yaku
na kabila mbili za watu zitatoka kwa tumbo yako, zikiwa zimetofautiana, zimefaragana.
ivathũkanĩte na ũko ũmwe ũkeethĩwa na vinya
Hebu sikia, umeambiwa nini? Kabila moja itakuwa na nini? Huyo ni Yakobo,
kũte ũko ũla ũngĩ
kuliko huyo ni Esau, kuliko ile kabila ingine.
na ũla mũkũũ akathũkũma ũla mũnini.
Sikiza, yule mkubwa Atatumikia ule mdogo, ni Yakobo mdogo.
Na ila matuku make ma kusyaa meanĩa,
Na wakati wa kuzaa wakati ulitimia.
sisya vai mavatha ĩvunĩ yake.
Angalia, kulikuwa na mapacha kwa tumbo yake.
Na ũla wa mbee auma e mũtune
Wa kwanza akatoka akiwa hivyo, umesikia
ta ngũa ya wia ya
hivyo hivyo, umesikia
kwonthe, na mamwita syĩtwa yake Esau.
mwili wote, akaitwa Esau.
Na ĩtina wa ũu mwana-a-inyia auma,
Naye ndugu yake akatoka.
na kw'oko kwake kwakwete Esau kĩtiinyo.
Sikia, mkono wake ulikuwa umeshika nani?
Esau kĩtiinyo.
Wapi? Kumaanisha utanitumikia siku zote.
Na ĩsyĩtwa yake eetawa Yakovo.
Sikiza, na kumaanisha utakuwa chini ya akampokonya dominion, ile kitu tunaitanga dominion.
Amũvena ũsumbĩko wake.
Anaambiwa kabila mbili ziko kwa tumbo yako,
Ewa ngo ilĩ syĩ ĩvunĩ yaku,
na kabila moja itakuwa na nguvu kuliko kabila ingine.
na mbaĩ ĩmwe ĩketha na vinya kũvĩtũka.
Kwa hivyo uwezo wa Yakobo alizaliwa nao,
Kwoou ũtonyi wa Yakovo asyaĩtwe naw'o.
na akaambiwa kabila moja itatumikia ingine, na ule wa kwanza akatoka Esau, na alipotoka wa pili akatoka Yakobo akimshika kisigino, na akaambiwa kabila moja itakuwa na uwezo na yule mdogo
Na ewa mbaĩ ĩmwe ĩkathũkũma ĩla ĩngĩ. Na ũla wa mbee auma Esau, na ĩla waumie wa kelĩ Yakovo auma amũkwete kĩtiinyo. Na ewa mbaĩ ĩmwe ĩketha na vinya, na ũla mũnini
atatumikiwa na yule mkubwa siku zote.
akathũkũmwa nĩ ũla mũnene mĩthenya yonthe.
Haingekosa kutimia, maana maisha ni roho, na Yakobo amejipigania.
Ĩyaĩ yema kwĩanĩa nũndũ maisha nĩ veva, na Yakovo eweyũkitĩa.
Hata useme Yakobo ati alifanya ukoni mani, ati akashonelewa manyoya, hakuna kitu kama hiyo. Yakobo ni jasho yake, alipigana na akatoboa vita.
Ona wasie Yakovo akĩtie ũtũmĩa nzĩa ya mũkato kwĩyũkitĩa, Yakovo nĩ yutia yake kwĩyũkitĩa.
Kwa nini Esau angemtoa mikono yake kwa kisingino atoke peke yake?
Nĩkĩ Esau tayamumya moko make kĩtiinyonĩ aume weka?
Yakobo ndiye alishinda battle yake na akatawala.
Yakovo nĩwe wasindie kaũ wake na asumbĩka.
Kwa hivyo lazima na wewe utafikana katika ulimwengu wa rohoni, ufanyike kile ambacho unataka.
Kwoou no nginya onaku ũkite katika nthĩ ya veva ũtw'ĩke kĩla ũkwenda.
Hata kama hakuna watu wameandikiwa mahali, akina fulani ndio watafaulu na akina fulani ndio watafeli. Hakuna mahali pameandikwa hivyo.
Vai vandũ andũ maandĩkĩtwe angania mo makaendeea na angania mo makavalũka.
Inahitaji uamue katika maisha yako kama Yakobo,
Yenda ũtw'e katika thayũ waku ta Yakovo,
na ukuwe na roho ya vita.
no yitha na veva wa kaũ.
Hata saa zingine unajileta kanisani peke yako, unaomba, unapigana na unatoa sadaka kwa Mungu, unasema tutakuwa matajiri.
Ona saa ingĩ ũkeyete kanisani weka, ũkavoya ũkokita, no yumya nthembo kwa Ngai, ũkasya tũkethĩwa twĩ athwii.
Saa zingine unatoa dhabihu, unasema katika familia yetu hatutakuwa wandogo.
Saa ingĩ ũkaumya nthembo, ũkasya katika mũsyĩ witũ tũiketha twĩ anini.
Inahitaji uamuke na uelewe ya kwamba maisha ni roho.
Yenda ũamũke noimanya kana thayũ nĩ veva.
Kuna roho umepitwa na kuipata.
Vai veva ũkwavĩtĩtwe kũkwata,
Unaweza ukapata kila roho.
no ũkwate kĩla veva.
Hakuna roho imekupita, hakuna kitu kimekupita.
Vai veva ũkũvĩtũkĩte, vai kĩndũ kĩũvĩtũkĩte.
Unaweza ukapokea.
No wose nĩ tangazo, vai kĩndũ kĩũvĩtĩte, no ũkwate.
Ninatangaza hivi, hakuna kitu kimekupita, unaweza ukapokea. Yakobo akasema, hata kama umetoka mbele yako, pigana, tumepigana, hakuna kitu imenipita.
Yakovo asya, onetha wauma wĩ mbee wakwa, mũnokita twokita, vai kĩndũ kĩnavĩta.
Akamukamata Mungu, akatoka na yeye.
Amũkwata kũũ, auma nake, amwĩa,
Mwambia, hata kama umetoka mbele yangu, hakuna kitu kimepita, tunatoka na wewe.
onetha wauma mbee wakwa, vai kĩndũ kĩvĩtĩte, twauma nĩ naku.
Hata kama jamaa umetoka mbele yangu, hakuna kitu kimepita, mimi sikuachi, mimi tunatoka na wewe.
Onetha wauma mbee wakwa, vai kĩndũ kĩvĩtũkĩte, nye ndiũkũlekya, numĩte naku.
Ninasema ya kwamba hata wewe kuwa na roho ya vita kama Yakobo, useme hata kama waliniroga bado nitafanyika kile Mungu alisema.
Nĩasya atĩĩ, onaku ĩtha na veva wa kaũ ta Yakovo. Wasionethe mambo iye, no ngũtw'ĩka kĩla Ngai wasisya.
Useme waliniroga nikakosa kusoma, wakati nilipata waliroga nisisome.
Wasionethe mambo iye, ndiye masomo ila nakwa manie mambo iye ndikasome, na isionethe mombo ene, ndikaa veva wa ngalĩ, ndikaa veva wa mbesa, ndikaa veva wa onethe mwandu uu ninetĩkĩla
Nilisema hata kama mumeniroga sitakosa roho ya ngali, sitakosa roho ya pesa, sitakosa roho ya utajiri. Hata kama mumeniroga, hiyo nimekubali, lakini sasa nitapigana nione yametimia.
lakini ni ũkita syonthe none syanĩa
Ambia mtu kuwa na roho ya vita, fighting spirit.
ya mundu itha na veva wa kaũ, veva wa kũkitana.
Yunende na usane onungu akaploti ya ngolova ili. Enda ngolova inya. Vaya matu. Onetha imambatie kisomo hii. Ningukita sindu ila na inenewa kisomo ninewe ni nziengi. Ningukita nundu ni thayo. Kabila ukiti Yesu kuu onetha we makubatie ingi ukiti Yesu kuu maete mali musi. Na niwa muyo nundu wende neza matukwa. Bwana asifiwe.
Yesare
Etha we ni makuoye mausinzi cia Florence na hawa wanjukuu wako usiache.
na mwesu kuma kutukatie umaboye maina abiluka.
Uombe hawa wanjukuu wapokee wanja vitwa maukwate sindu. Onetha ukesila buka kita ika metho ukeawa ikoloba yiwi kuona i no ya Jose ni ikoloba yi ni ya Jose kana ya mwendwa ya wiki betiki ku wina ndata takabithe ukewa nona ngolobe yende tuta yendete matune ni ya mwana usu waku.
Amen.
Yakobo asia ona ketha we ni wauma mbewe na ndio kuweka teuma tivalaganite tukwatanite. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona ketha ni makuoyie waliko twae ni utenda ukitia utwae kuke muguo ti kusemba utiite utwae. By the way kibeti kiseo ukilie kwoko ibeti ukilie kwoko. By the way kibeti kiseo kithiendaa wendo kikita kukita kila kiuthina cia mucii kikathela andu atabua ndeto cia mundu mui ethukirie wathi niwe withaa wendete na kwananga masaa nundu wathi maybe utothotia ciana ukatia muse uvaita numbithukicie we yendea naku wathi kuya uthi ukacia ukambia ingi no kucianiwe kwianya wo otetha ndiacia tio niwaa undu mambaa na imaternity eria mundu umwe onetha pastor ndacia ni wigua undu mamba athi maternity. Hello. Na cha keli ni wananga miaka ila wekala vu twaeni Yu kwavikilia mutumia takwa nikuite inakuiye nguite muno niminite miaka 13 twaeni kiveti kithi ndwae kingi. Ai. Bwana asifiwe. Miaka 13.
Miaka 13.
Miaka ya mwitu kusyawa na kwiana na kumesia nondo na kutwawa. Ya. Miaka 13 ko minini we. Kethia mundu mwendo ake ubuthia pasita miaka icu ni mingi we. Na tutavithio bona chake kiathi wendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Yakobo akawa na roho ya vita.
Kwa Yakobo etha beba waka.
Unaweza ukawa hukuzaliwa na hiyo kitu,
No witho tasia wana kindu lakini uyamwa no ngina nikiete.
lakini uamue, lazima nitaileta. Lazima nitaleta uongozi kwa nyumba yangu.
No ngina nete usumbiko nyumbani yako.
Lazima nitaleta.
No ngina nete.
Nitasimama na wajukuu wangu.
Niungama na Yesu kuwa.
Nitasimama na watoto wangu
Niungama na ciana ciakwa.
mpaka nione wamebarikiwa, wanikalishe maisha ambao mimi mwenyewe ningejikalisha.
Ngina none ni maathime. Mambikalie maisha nye mwene na ile na ikalilie.
Lakini kwa maana nilirogwa, wakanizuia, nitapungua watoto wangu.
Lakini nondo inao iwe manzia ni thasese na ciakwa.
Siku moja nilibeba mama moja, sijui ni wa kanisa gani ya kiroho.
Akwa mwaitwa mwango mama. Nde siwe kanisa yeo.
Mama aliniambia ako na miaka 63.
Amwe na miaka 63.
Nilimpata tu na nikambeba.
Amwe na amukua.
Alafu tukaanza kuongea.
Mambe yonena.
Mama akaniambia kitambo aokoke alikuwa Muislamu na alilazimishwa na bwanake kusilimu
Naitwa amwe. Ala namba otangiwe. Ai Muislamu. Na lasimithiwe ni mume ake gutwika Muislamu.
na akaharibu miaka yote hapo kwa Kiislamu.
Ananga miaka yonthe bu Uislamu.
Na kwa Kiislamu alikaa 20 years.
Bu Uislamu ni akalile miaka 20.
Na akakuja kutoka kama watoto hawana msingi mzuri.
Na oka kuma. Oka uma ciana itena mwambĩrĩrio mũseo.
Wakati alitoka akawa Mkristo.
Ila waumia atwika Mukristo.
Sasa alikuwa ananipatia huo ushuhuda.
Na munenga kusi.
Aliniambia, niliamua pastor nitapigana mpaka nione hao watoto wote wametoka Kiislamu waokoke.
Amwia amwiye ukitangi nao ne ciana izo cia uma Uislamu ni citangiwe.
Na huyo mama unjui aliamua Alipigana baada ya kuokoka for 6 years.
Mwaitu ucio mane wa mwete. Okitie. Amba utangiwo. Miaka 6.
Alipigana maana ako na watoto 6.
Okitie nundu ena ciana 6.
Watano wakatoka na wawili wakawa mapasta.
Atano mauma. Na eli metha me matavania.
Sasa alikuwa ananiambia amebakisha mmoja na bwanake.
Yu anamwia atialite umwe na mume wake.
Na bado akaniambia atapigana mpaka atoe bwanake pale na atoe huyo mtoto.
Na amwia ukita nginya umya mume na umya kana kuku.
Huyo mama akajenga imani yangu.
Mwaitu usu aaka mwikio wakwa.
Bwana apewe sifa.
Yesu nare.
Kwa hivyo lazima uamue vita
No nginya utwe kau nthi ya veva.
katika ulimwengu wa roho. Utafight.
Nukukita.
Wacha vile wananichomea pesa zangu na post.
Kana mo mubibisya mbesa na bosi.
Watajua wajui.
No mana maese.
Wamechoma 10,000.
Mabibia 10,000.
10 million ya kambi.
10 million 10 esyuke.
20 million ya kambi.
Million bao isyukite.
Tutapambana.
Ito pambana ni namo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nare.
Maana sitalala.
No ndikoma.
Sitalala. Wameniweka ngea.
Ni mamwikiye speed.
Bwana asifiwe. Na milimani sitakosa kwenda.
Na siemani ndeka na ndeka kumya nthembo.
Na dhabihu sitakosa kutoa. Kuna kitu moja najua.
Pe kindu kimwe.
Shetani hawezi kukufunga hata ukose shilingi 10 ya kutoa sadaka.
Satani ndeso kuoboka iwa ni 10 ya kumya nthembo.
Hata kama utakuwa unatoa hiyo 10 kila wakati unatoa tu, Mungu fungua milango, Mungu fungua milango, Mungu fungua milango. Utatoa, utoe, utoe mpaka zinjazike. Mungu apasue milango. Pa anga imwange mbingu, imwange vitu.
Onetha ukauma cia 10 yu ukasia Ngai vingwa miomo yakwa. Ukaumia na Ngai akavingwa miomo yaku.
Bora you know the channel to open.
Bora wisi nzia cia kuvingwa.
Na uko willing kufungua.
Na niwiyumitie kuvingwa.
Bwana asifiwe.
Yes I.
Kwa hivyo kuwa na roho ya vita.
Koitha na veva wa kau.
Ibada yangu ni kuwa na roho ya vita.
Uthaithi wakwa ni withe na veva wa ta Yakobo.
Kama Yakobo, kile ambacho hakikuonekana kionekane.
Kila kitaonekana chonekane.
Kile hakikupatikana kwenu, kuwa na spirit ya vita, kionekane.
Kila kitaoneka itha na veva wa kau chonekane.
Ile nyumba ikuonekana, kuwa na vita.
Numbeleta itha na kau.
Je, Mungu ndio amejua kwetu na wengine baadhi ya hawa tu kidogo.
Andu anini mo mesiko.
Bwana asifiwe.
Yes I.
Kwetu hakuna nyumba kama ile yangu.
Kwa kwino mbate yake.
Hiyo ni yangu nimepigana. Hiyo roho kwetu hakuna. Hiyo ni yangu nimepigana mpaka nikapata.
Veva usu. Usu ni veva wake ukitania nginya akakwata.
Sawa. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe.
Endo konia.
Kwetu hakuna nyumba kama hiyo.
Kwa kwino Tesu.
Mimi ndio nimepigana nikapigana mpaka nikapata.
Ngo kitio kitangi akwata.
Bwana asifiwe.
Yes.
Na wewe sasa nakufundisha hivyo.
Na kunono ni umanisho withe na veva wa kau.
Ukuwe na roho ya vita. Pigana mpaka upate. Hata kama ulizaliwa bila.
Ukitana nginya akwata. Onetha wasiwo tena kindu.
Hao watoto wangu wanaweza wakasema sisi tumezaliwa na roho ya kupata vitu. Maana tumeona baba yetu na ngoroba, tumeona baba yetu na title ya shamba, tumeona baba yetu na ngali. Hao wamezaliwa ndani hizo vitu.
Ciana ici yake ni ciairwo nthini wa no ciace ni ciairwo nthini wa uthui.
Kwao kupata ni rahisi.
Kuu kwa kukwata sindu no ni laisi.
Bwana asifiwe.
Yes I.
Maana wanaweza tumia ile njia yangu tu wapite haraka.
Nuno matumie nzia isu yake mabite mituki.
Lakini mimi sikuwa na njia.
Lakini wenda ina nzia.
Kwetu ile kitu niliona
Kwa kila wonie
ni ngasha ya miti
ni kasia ya miti na kamii ka miti
na wheelbarrow ya miti na nyumba za nyasi.
na nyumba cia nyeki.
Bwana asifiwe.
Yes I.
Hizo ndizo niliona.
Isu icio wonie ndaona kindu kingi.
Sikuona kitu kingine. Kila kingine niliona kwetu ni mtu akineneva akikua
Kila kingi wonie ko ni mundu anene bayana
anaambiwa wewe utajenga kwa ile kona.
akewa wokaka ba akakona kaya ndena kitheka chake.
Ana shamba yake. Mwingine akikua,
Ungiana
mwingine akikua.
ungiana akona onie nyano kita akwata kitheka chake.
Niliona hivyo. Mimi nikapigana nikapata shamba yangu. Nataka kuonyesha kutafsiria vita ya kiroho. Unaweza ukapigana, hata unaweza ukajihamisha kwenu.
Nyendo kuonia ona no withamie kwenu.
Halo.
Halo.
Na wacha nikupatie uzuri mmoja wa kuhama kwenu.
Ekangu nenge useo mwa kuthama kwenu.
Yale mapepo ya hapo kwenu huwa inakosanga nguvu ukihama.
Maveva ala mabu kwenu ni maabina wathama.
Bwana asifiwe.
Yesu arema.
Kwa sababu ukanyangi mchanga wao.
Nondo kina muthanga woo.
Na huko katika ile territory yao walitibiwa, ile ilitengenezwa madhabahu.
Na ndwibu katika abu maitiiwe masaubiwa kithembeo.
Munganga alikuja akatibu huo mchanga.
Mundu mweokia ita muthanga usu na wikalao.
Na unakaanga hapo. Uko katika madhabahu ya wenyewe.
Wi kithembeo ni chene.
Na ndio maana unakaanga ndani ya vita.
Na icho wikalaa nthini yako.
Munganga aliletwa hapo akatibu mchanga na akamwanga maji na akamwanga damu na pombe.
Mundu mwe etwa ita muthanga. Na eta kiwu. Na eta kalubu na thakame.
Ndio maana unakuanga na vita na huo mchanga. Kwa sababu ile madhabahu iko hapo, sio yako, ni yao.
Nicho withaa na kao muthanga. Nundu ithembe ila si ti mau ni mo.
Umeelewa? Na ndio maana mimi nawafundishanga kutoa sadaka, kwa maana hiyo madhabahu huwa inaamkanga.
Wakwata. Nicho mubunde ase kumya nthembo no kithembeo kyo kyokila.
Ikitaka kuamuka ikute bado unatoa sadaka.
Chokila kikethia ni umasya nthembo kikavindya.
Inanyamaza. Na haiachangi kuamka, haiachangi kufuata, iwavute na nyuma.
Na kiyeka kwatia. Kimukusineti.
Kwa hivyo inakaanga kwa duration fulani, inataka kuamka tena.
Ko kikala ibindena. Kikenda ukila.
Ndio unaanza kuota matoto haikuelewi.
Ukambia ota mtoto.
Ni vile spiritually au kuangi na ufunuo ya kwamba unasinginoa ya kwamba hiyo madhabahu inataka kuinuka,
Nikulote bano buanyo beba. Witha yondo kana kithembeo kyo chenda ukila.
inataka kuchukua nguvu tena, lakini ni vile hauna revelation.
Chenda sabina lakini nondo tena buanyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ataiwe.
Unakaanga unafuatwa kama unjuangi.
Wikala wati wetha ndwisi.
Simama na miguu yako.
Ungama na mao mako.
Watu wengi michanga yao ilifanyiwa ibada.
Andu aingi mithanga yo yakiwa thaithi.
Na ndio maana saa zingine tunakaanga tunakuanoint miguu, ndio ukienda kukanyanga huo mchanga hizo nguvu zikatike.
Nicho saa ingi twikala tukakwitikisya mauta mau nikenda wakitha muthanga usu vinya usu utilike.
Wakuachilie achilie.
Mauleche.
Bwana asifiwe. Ndio kama watakuachilia uende hatua 10.
Yesu arema. Nicho etha maulecha. Uthi matambie 10.
Ukienda hatua 10 kitambo wakushike tena, umeshaenda enda.
Wai matambie 10. Mara nabo kukwata. No songa songa angite.
Tunakuja tena tunakuweka spidi nyingine.
Tukawa tukakwikia sibiti ingi.
Kitambo tena wakushike tena, umeenda enda.
Mayu kwata no songie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nare.
Salimia mtu mwambie madhabahu haiachangi kufuata mtu.
Kethia mundu umwe kithembeo kieka kwatia mundu.
Ni yeye akuwa na spirit ya vita.
No we withe na veva wa kau.
Kama kwenu kuna madhabahu ya divorce,
Etha kwenu kwina ithembeo cia kutiana.
kama utaamua kupigana ndoa isimame,
Ewa makukitania mutwano waku ungame.
utaachwa bila mwanamke na utazeeka hivyo na utakufa hivyo.
Wikala tena kibeti na wikuo na wikuo.
Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na ndoa na kama kuzeeka na ndoa.
Pai kindu kiseo takwitha na mutwano na kukua na mutwano.
Keja mundu mwera ikindu kisio takwitha na kibeti. Nienda musisa indukethia niwa ninoete ni kutwaa ngali. Ngona nose wa kiwu mawanga kangwa kuma vamba kambi na ndiva kwa mauta. Keka ndiithaa na kibeti nitha ngitaa ukomata mwanga na mawathe makwa na mawalie makwa. Sai nauma vaa niendete Mbooni na ngali yakwa. Sai naenda Mbooni sai nikitoka hapa. Nikiachilia mic chini hivi naenda Mbooni.
Ekitie mboni yale chama ikiba au.
Kesho saa 12 navaa kuwa nakunywa chai Kitengela
Saa 12 oni. Aileza nanywa chai na kukitengela.
asubuhi.
Oni kioko.
Kibeti nikiseo. Na noka ninoete u kimbi opole. Na kingu na tositoli ovauwe ndiwo nesa. Lakini uke kanoka ithia ni nyoka nikitobika na mimi naona ndiye yita. Haiye konde kwiyita. Hakuna maisha mazuri kama ya mwanamke.
Hai maisha maseo na mao kibeti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu na
Bwana asifiwe.
Yesu na
Nukethie mundu. No imwe bai maisha mazuri kama kibeti na mzee. Sio maisha ni mazuri.
Maisha si maseo.
Ekangu tabia. Maisha ni mambo yakasha mundu aweka. Eh? Mundu no mboeka aweka. Mundu nyamba ukasai suyu. Ndinesi ya uya. Anoka, yu saa hii nikitoka hapa na sitakuwa na haraka, mimi sitakimbia hapana. Hapana, nikimbie kwa nini?
Ndetha na kusemba kwingi.
Napeleka ngari tu pole pole.
Ketwa ngali ombola.
Pole pole tu.
Ombola.
Na roho wa Mungu tu.
Na beba wangai.
Pole pole tu.
Ombola.
Gari imewekwa mafuta iko sawa.
Ngali mauta isa.
Miguu iko sawa, ni mpya. Na sikulangi kwa wenyewe mimi.
Na isa kwene.
Nipike hapo.
Abike bau.
Nijue vile wanataka.
Ama nondo mekwenda.
Membea mayu koma. Ayu yuko thocho boyu. Kana kanagilile ketete sukulu. Kama mzee usu niendete uboja. Kabe no kizungu cha isio ni maimu.
Kai sukulu katena leu. Ayu anzumbuye muno. Ambia basita. Wae mauka mwana mwitu ndando wete muno ndio mina mayini ala wina moe. Ona konezi ni moko mao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mbaya sana, si vizuri.
Naye bathuku muno ti baseo.
Juu aliniambia alileta mapasta watatu hapo kwa boma wakaomba.
Nundu amwiyatie mabasi atatu musi maboya.
Kumaliza maombi hivi.
Kumina mboyo.
Wamemaliza maombi.
Mamina mboya.
Hata hawajaenda mbali.
Na maina ibasa.
Ati hiyo mapepo inarusha mawe kwa mabati. Saa hiyo hiyo tu.
Maimwa Mecha mabia bu mabatini.
Mabati tu. Mimi sina haraka.
Tena haraka.
Naenda tu pole pole tu.
Ndio mbola.
Niwapate hapo.
Methie bau.
Na mimi wanione.
Maimona.
Bwana asifiwe. Na niwafukuze.
Na imatho.
Sababu mimi ndio niko na huo uwezo.
Nondo ni wewe.
Ciana ciikua icio ciendete cukuru na mayivena. Kwa hiyo ukuwe na fighting spirit
Withe na veva wa kukita
ndani yako.
Thini waku.
Sawa sawa. Salimia mtu mwambie kuwa na roho ya vita.
Kethia mundu mwetha veva wa kau.
Ndio maana nataka kuona watu hapa, hata bila mimi hapa, watu wajiletange hapa kanisani kuomba.
Nicho kwenda na andu na basi atebo makeyete ba kanisani kuboya.
Mchana ama usiku, mahali wewe unaweza pata nafasi tu, wewe jilete tu.
We balo kwatia mwana eliete.
Hata mkiunganika watu watatu watatu.
Ona mwomba na andu atatu atatu.
Kwa mnakuja tu, mnaweza kusema tu tunakuwa tuna fast kila Wednesday ama Thursday. Mnajileta mnaomba.
No mwase mukati yako yake la katatu kana
Sababu usipojua kupigania maisha yako, uko kwa hatari.
umane Wae makumana kukitia thayu waku we muisioni.
Tuko pamoja?
Ti vamwe.
Lazima uelewe kama Jacobo.
No, no. Ta Yakobo.
Inua mikono yako.
Ukilia moko mako.
Arabu, nataka ukiwa umeinua hiyo mikono,
Nenda ukilite moko asu.
waambie Mungu, nipatie roho ya kujipigania.
Mwie Ngai, Nenge veva wa kwiyukitania.
Inua mikono yako.
Kilia moko mako.
Ae, maisha yangu ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu.
Wewe ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu.
Ni wewe,
Inua mikono yako mwambie Bwana,
ujuaye maisha yangu.
Ai, ni wewe ninakuomba, juae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ai, ni wewe ninakutafuta, juae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ai, ni wewe ninakutafuta, juae maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ai, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ai, kuna jambo ninakuomba, wajua maisha yangu. Ni wewe, ayaya, aye maisha yangu.
Ni wewe Bwana,
Aye, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Aye, kuna jambo ninaomba, ongoza maisha yangu. Ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Aye, ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, juae maisha yangu. Aye, ni wewe ninakuomba, juae.
Maisha yangu ni wewe, Iba Baba.
Wewe ni wewe Bwana juaye maisha yangu.
Ambia Bwana akupatie roho ya kujipigania.
Yakayonenge bewayo kwikuti.
Mwambie akupatie spirit of fire.
Mwe onenge beba.
Mwambie akupatie uwezo wa kupigana vita zako.
Onenge otonyi. Wakukita kawaku.
Mwambie Bwana nipe uwezo wa kupigana vita zangu.
Yakainenge otonyi. Wakukita kausa.
Mwambie nipatie nguvu wanaponifahamia nikuwe na uwezo ndani yangu.
Mwenenge bina. Mambamie. Nithe na utonyi ndini.
Roho yangu ikuwe na nguvu, roho yangu ikuwe na uwezo.
Beba wakwa Beba wakwa ithe na utonyi.
Mwambie Bwana nipatie uwezo.
Yenga iya onenge bina.
Mwambie Bwana nipe uwezo.
Ya ngai nenge bina.
Mwambie Bwana nipe uwezo.
Ya ngai nenge bina.
Mwambie Bwana nipe uwezo.
Ya ngai nenge bina.
Mwambie Bwana nipe uwezo.
Onenge bina.
Oh my God.
O Ngai wakwa.
Mwambie Bwana nipe uwezo katika jina la Yesu.
Nenge bina. Sitwani Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, usichoke na kuambia Bwana. Mwambie nipe uwezo, usiniache hivyo Bwana. Mwambie Bwana nipe uwezo katika jina la Yesu. Father, nipatie mamlaka, nipatie mamlaka ya rohoni, nipatie uwezo wa rohoni, nipatie nguvu za rohoni, nipatie uwezo wakati vita imechacha, nipatie uwezo, nipatie mamlaka katika jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nipatie mwongozo, Yesu nipatie mamlaka, Yesu nipe nguvu, Yesu nipe uwezo katika jina la Yesu. Nipatie uwezo in the name of Jesus. Bwana nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Baba katika jina la Yesu.
Sitwani Yesu.
Inua mikono yako.
Kilia moko.
Bwana wapatie uwezo, wapatie nguvu, wapatie mamlaka, wapatie uwezo wa kupigana vita za kiroho katika maisha haya.
Asa manenge otonyi. Manenge bina. Manenge okomo. Manenge otonyi wakukita kau. Wabeba. Thayo niyo.
Bwana, wakati tunakaribia
Asa tuithengea
meza ya Bwana, ninaomba Bwana milango ifunguke.
mesa yaku. Niboya Ngai miomo ebinguke.
Damu ya Yesu inenao mema kupita ile ya Abeli ikanene kwa maisha yetu.
Nthakame ya Yesu. Ilene na mauseo. Witokela ya Abeli. Ikanene thayo ni witu.
Bwana, tutakapochukua mwili wako tufanye wapya, tuunganishe tena na madhabahu na nguvu zako.
Asa tuyosa mwi waku. Tutwikithie eu. Tukwatanie ingi na kithembeo na wina waku.
Damu yako inene mema, ivute maka zote za kishetani na za maadui.
Nthakame yaku inene mauseo. Ibute maka cionthe cia usatani na cia maitha.
Chochote ambacho waliongea, hata kama walitupea kwa ndoto, damu yako itavuta kwa jina la Yesu Kristo.
Chothe manenie. Onetha matunengie ndotoni. Ndani yaku nikuva. Ishetani ya Yesu.
Amen.
Amen.
Tusimame tu.
Tunga
Maasha, leteni meza
ashete mesa.
na mwharakishe.
Na muikati ya
Tunataka kuchukua meza ya Bwana
twenosa mesa ya mwiyai kwa mituki.
kwa haraka na Bwana atatubariki.
Na Ngai nukutwathima.
Kwaya, atakaye kula mwili wako. Patia Mutuku maiki na Mama Esther. Kwaya, hiyo wimbo.
Nenga mutuku maiki na inya esa.
Kwaya, kujeni kwanza mchukue ndio mpite muimbe mkiwa huku juu. Kwaya, harakisheni mkuje. Kama we ni wa kwaya, kuja uchukue kwanza.
Ethawe wa kwaya ukawose wa mbee
Wale wengine wakichukua mlete hiyo wimbo.
na alangi mayosa wet ina wathi usu. Na muibita ba kithembeo ni yulo mwine mwivu.
Naomba mharakishe tafadhali.
Etha mukati.
Wanakwaya, ukichukua unapita kwa madhabahu. Chukueni haraka mkipanda kwa madhabahu.
Osai kwa mituki mulisire kithembeoni.
Kwaya, kwaya, simharakishe. Ukipewa unapita.
Wane wo kaberuka.
Ndio mlete hiyo wimbo. Wapatie maiki.
Nafasi ni kubwa, si mujipange vile mnajipanganga. Ambie asumevu au mwanze. Wale watu wengine tupange laini pale nyuma. Pangilie laini vai tena. Punguza hii ya nje ya hii. Hii ndio iko na kelele hii. Na ni gani iko na kelele? Ama ni hii inaonyeshwa huko kwa. Wacha kidogo, ngojea. Shika mic vizuri Mama Esther. Na mwanze wimbo. Si mnashidianga hizo nyimbo hapa. Wekeni sauti huko watu wa vyombo.
Kupokea Mwokozi, Mungu wangu aje kwako, jitayarishe ndugu, jitayarishe ndugu yangu, kupokea Mwokozi, Mungu wangu Kula mwili wangu kweli na kunywa damu yangu mimi, atapata uzima wa milele. Kweli akasema Bwana Mwokozi. Bwana Mungu wangu, sasa nipokee. Sasa Yesu anasema kwako ewe ndugu, mimi Bwana Mungu wako, sasa nipokee. Sasa Yesu anasema kwako ewe ndugu, yule atakaye kula mwili wangu kweli na kunywa damu yangu mimi, atapata uzima wa milele. Kweli akasema Bwana Mwokozi, yule atakaye kula mwili wangu kweli na kunywa damu yangu mimi, atapata uzima wa milele. Kweli akasema Bwana Mwokozi.
Bwana Mwokozi. Inua mikono yako
Kila moko maku yulu
juu, sema kwa damu ya Yesu nikaoshwe.
asa kwa nthakame ya Yesu nikathambwe kwa nthakame ya Yesu miomo yakwa ikavinguke.
Kwa damu ya Yesu milango yangu ikafunguke. Madhabahu ya shetani ambayo ilikuwa inanidai, ambayo ilikuwa inadai damu yangu, ikashindwe kwa damu ya Yesu.
Thembeo cia Satani ila ciumenda ila cikwenda nthakame yakwa ikasindwe kwa nthakame ya Yesu.
Mimi nimeunganishwa na madhabahu ya Mungu ya uzima, ya uhai.
Nye nakwatanwa na kithembeo cha Ngai cha uima cha thembeo cionthe cia kisatani ina utonyi iulu wakwa ingi.
Madhabahu yote ya kishetani haina uwezo juu yangu tena. Nimetoka na nimebarikiwa.
Ninauma na inaathimwa.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Asya amen.
This church is blessed, forever blessed.
Yesu ni mwathime tene na tene.
We shall dominate.
Tukasumbika.
This church is blessed.